Okay, karibu. Sasa tuangalie namna gani ya kutengeneza short video ambayo unaweza ukaitumia katika mitandao yako ya kijamii, ima ni YouTube au Instagram na kadhalika. Kwa hiyo video haina kazi sana na uwezo ukaisoma yote kwa pamoja, au yani uwezo ukaisoma siku moja yote ikaisha. Kwa hiyo uzoefu huwa unakuja the way unavyoendelea kutumia, yani zile tools huwa uzoefu unakuja pale unapoendelea kutumia mara kwa mara, unapoendelea kutengeneza video mara kwa mara. Kwa faili mimi ambalo tutaenda kulitumia, kuna mafaili mengi ambayo unaweza ukayatumia kutengeneza video. Kuna wengine wanatumia KineMaster, kuna wengine wanatumia hiyo KineMaster, lakini mimi tutaenda tuangalie namna ya kutengeneza video kwa kutumia application ambayo inaitwa InShot. Kwa baada ya kuwa umedownload application yako ambayo inaitwa InShot, utaingia kwenye hiyo application moja kwa moja. Na ukiingia kwenye application yako ya InShot utakutana na option kama hizi hapa. Utakutana na sehemu imeandikwa video, utakutana na sehemu imeandikwa photo, utakutana na sehemu imeandikwa collage. Sasa wewe unataka kutengeneza video, utaenda moja kwa moja kwenye video hapa. Ukiangalia hapa sehemu iliyoandikwa new, ina maana hapa ni kwamba unataka kutengeneza video mpya. Yaani hapa unataka kutengeneza video mpya. Lakini ukiangalia hapa, ukibonyeza kwenye hii video, ukiangalia hapa chini kuna hizi rangi nyeusi nyeusi. Hizi ni video ambazo tayari nimeshazitengeneza. Kwa hiyo zenyewe utakuwa unazikuta hapa. Labda kama kuna marekebisho unataka kuyarekebisha, unakuwa unayarekebisha.
Hello, habari, karibu sana katika channel hii ya Bangalala Online TV.
Unaona? Kwa hiyo hizi ni video ambazo mimi tayari nishazitengeneza.
Ni channel ambayo tuna.
Lakini kama unataka kutengeneza video mpya, ina maana utabonyeza hapa, utakuja hii sehemu imeandikwa new, utakuja utabonyeza hapa hii rangi nyeusi imeandikwa blank. Ina maana wewe unataka kutengeneza video nyingine kabisa. Ina maana utaibonyeza blank. Utakuja utaendelea kuedit. Tutaona huko mbele. Lakini pia kama labda unataka sasa kutengeneza video ambayo tayari imo kwenye simu yako, lakini wewe unataka tuongeze maneno. Wewe unataka tuongeze maneno, pia utaibonyeza hiyo video. Utaibonyeza, alafu utaanza sasa kuedit.
Sasa unatumia vipi kuhifadhi fedha bwana za mauzo?
Utaanza kuedit labda kama ni kuweka maneno, kuweka nini na kadhalika.
Fedha za mauzo na akaunti yangu ya biashara ambayo yenyewe yani.
Unaona? Kwa hiyo hapo ni kwa ufupi. Kwa hiyo katika video nyingine pia tutakuja tuone sasa the way namna unavyoweza kuedit video kwa ujumla. Asante na karibu katika video nyingine.